Mwananchi. Yeah. Voice of the people. Yeah, au sio? I'm the voice of the masses. Yeah, ndio manake.
Wananchi tumechoka, haki wapi tutaipata? Kila siku twateseka, manake haki wanatunyima. Wananchi tumechoka, haki wapi tutaipata? Kila siku twateseka, manake haki wanatunyima.
Mulipoomba kura mulikuja na ahadi, sasa mumesahau kuwakumbusha imebidi. Umepita mwaka toka tuwape kura, siku zinapita na hali inadorora, maisha yanapanda, mishahara haipandi. Haki iko wapi? Mbona hatuipati? Tuambieni kama nchi imeuzwa, maana hata umeme bili zinapanda, vyakula vinapanda, nauli zinapanda, unga wa sima kila wiki unapanda, bado dada zetu wanazidi kwa malaya.
Na mimi nawaambia watu wa himaya hii ya kwamba tumekuja na ile mambo ya barabara hiyo tumemaliza tayari, tumetenga bilioni 800 kwa kumaliza tatizo hilo, na tumetenga bilioni 200 kwa ajili ya hawa mama wa mboga na hawa vijana mabodaboda, wote hawa tutawashughulikia. Na haya mambo ya SHA yote tumeshayaweka sawa. Na mimi nawaambia sasa hivi ni mambo na kasi tu, na watu wa himaya hii, haya mambo ya barabara tutaitoa kuanzia hapo Denyenye mpaka Kiteje mpaka ifike hapa kwenu, na haya yote tutayashughulikia. Na mwaka ujao tutaanzisha shule za watu wazima na kila ambaye kwamba, na tushatenga bilioni 600 kwa ajili ya watu wa himaya hii. Na nyie watu wa himaya hii mtapewa mikopo bila kuregesha, mtapewa kila kitu bure, unga utaletwa bure. Nyinyi mnaanza kuharibu, hao walionunuliwa waondoke. Unaona wengine wanaanza kuleta kelele. Mimi nawaambia ukweli na sio uongo. Tushatenga bilioni 600 kwa ajili ya watu wa himaya hii.
Uongo, uongo.
Na hao watu mbona wamenunuliwa hao? Hao wamenunuliwa.
Hatuoni lolote.
Hebu tusikilizaneni jameni, ama namna gani? Tushatenga bilioni 8.
Uongo huo ufanyi.
Tushaongea na huyu kiongozi wenu, huyu mheshimiwa. Tumetenga bilioni 600 kwa ajili ya kuwekea stima katika kijiji hichi.
Mbona hatuzioni?
Uongo, mnadanganywa, mnadanganywa, mnakaa.
Hao wamenunuliwa.
Mimi naenda zangu, haya mambo yako.
Na haya mambo ya SHA tutayashughulikia.